Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33. Yeah, njoo, njoo, njoo.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, uteuzi wa CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Barbara Gonzalez unaendelea kuishtusha ama kuishangaza dunia, na hii ni baada ya salamu kutoka pande mbalimbali za dunia kuweza kufika katika klabu ya soka ya Simba wakitoa pongezi zao za dhati kuhusiana na uteuzi huo wa Barbara Gonzalez. Ukiachana na kituo maarufu kutokea pale nchini Uingereza cha BBC kuweza kufanya mahojiano naye live kutokea makao makuu ya klabu ya soka ya Simba, lakini pia leo salamu zimefika kutoka kwa rais wa CAF Ahmad Ahmad ambaye personally ametuma barua ya kupongeza uteuzi huo wa Barbara Gonzalez katika klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Kwanza nitakuonesha video fupi ya mahojiano ya Barbara na kituo cha BBC, yani British Broadcast Company kutokea pale nchini Uingereza, lakini pia tutakuja kusoma pongezi kutoka ubalozi wa Marekani hapa nchini Tanzania sambamba na pongezi kutoka kwa rais wa shirikisho la mpira barani Afrika, yani Ahmad Ahmad. Kwanza tutizame hizi haya mahojiano kutokea pale BBC, alafu kisha tuje kusoma pongezi ambazo zimekuja kwa Barbara Gonzalez kutokea sehemu mbalimbali za dunia.
One of Tanzania's biggest teams, the Simba FC, have actually named their first ever female CEO. She is Barbara Gonzalez. Simba FC are representing Tanzania in this year's Champions League, and they've won the country's league 21 times. Barbara Gonzalez spoke to Focus on Africa.
I am deeply honored and humble for a young woman from Tanzania to be given such a fantastic opportunity to create a legacy at a club that's been running for over 84 years. I'm really, really honored. I think it's a fantastic opportunity not only to inspire young people, but also women across the world that it's possible, it can be done. It's all about your dedication and commitment towards transformational growth in the clubs that you love. I think my appointment gives hope to young women who are passionate about football but technically shy to enter the industry. It'll also enable those who've been fighting for positions to give a solid example that yes, this is possible. Not only is it possible at Chelsea and other clubs and Everton, but it's also possible on the continent. DRC is a fantastic example at AS Vita, and now you have your very own Barbara Gonzalez in Tanzania.
Yes, hayo ndo alikuwa mahojiano ya Barbara Gonzalez na kituo cha BBC, lakini kwenye summary tu nikitafsiri baadhi ya vitu ambavyo amevisema kwa ufupi sana, ameweka wazi kwamba ni furaha kubwa sana kwenye career yake kuweza kuteuliwa kuwa CEO katika klabu ya soka ya Simba, klabu ambayo inajiendesha zaidi ya miaka 54, lakini pia ameweka wazi kwamba amekuwa na furaha na kuiga mfano wa klabu kama ya Chelsea ambao wana CEO, wanaye mtendaji mkuu ambaye ni mwanamama kama yeye, lakini pia klabu ya soka ya AS Vita ambao na wao pia wana rais ambaye ni mwanamama kama alivyo Barbara Gonzalez. Pale AS Vita wanaye Bibie Kazadi ambaye ni rais wa klabu ya soka ya AS Vita na mmoja kati ya wanawake ambao wameandika historia. Kwa hiyo amejivunia sana kuweza kuteuliwa kama CEO wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia akaweka wazi kwamba inawezekana kwa mabinti ambao wapo kwenye tasnia mbalimbali waendelee kukaza na kutia nguvu na bidii kwenye kitu ambacho wanakifanya. Kila kitu kinawezekana kuweza kupata nafasi kubwa za kuongoza taasisi mbalimbali. Hayo ni baadhi tu ya maneno ambayo alizungumza Bibie Barbara Gonzalez katika mahojiano yake na kituo cha BBC kupitia ile Focus on Africa. Lakini pia salamu sasa mbalimbali ambazo zimetua katika klabu ya soka ya Simba kufuatia uteuzi huo. Kuna salamu mbalimbali. Kwanza kunaye salamu kutokea kwa rais wa CAF Ahmad Ahmad, lakini pia tunazo salamu pia kutokea katika ubalozi wa Marekani hapa nchini Tanzania kuhusiana na uteuzi huu wa Barbara Gonzalez. Kwanza tutizame hizo salamu mbili, alafu kisha tutakuja na caption kutoka kwa afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara. Kama tunavyojua huwa hakosi la kusema taarifa yote ambavyo Inakuwa ina trend. Kwanza tutizame salamu kutokea kwa rais wa CAF Ahmad Ahmad ambaye ametuma salamu zake baada ya uteuzi huu wa Barbara Gonzalez. Katika barua hiyo iliyoandikwa na kusainiwa na rais huyo wa CAF imeandikwa, Madam Chief Executive Officer, it is with great pleasure that I would like to seize the opportunity to congratulate the appointment as a CEO, kwamba ni heshima kubwa ambayo anaichukua kumpongeza kwa ajili ya kuteuliwa kama CEO wa klabu ya soka ya Simba. Kisha akaendelea, this choice decided by the board of administration testifies the superior interest that continental football grants the senior female executive, the development of the policy of integrating female personalities into the world of national sport. Lakini pia uteuzi huu uliofanyika chini ya mamlaka ya board unatuaminisha kwamba wako na interest kubwa kwenye mpira wa ulimwengu mzima, lakini pia kuwapatia wakina mama nafasi katika sehemu mbalimbali na nyadhifa katika soka. Lakini pia ikaeleza maendeleo ya sera ya kuwaunganisha kina mama kwenye mfumo wa michezo. Kisha akaendelea, with a solid and credible professional background in multiple private and public administration, your experience and career will be a definite asset for the structure of national football. Akimaanisha kwa uimara na uweledi ambao wamekuwa nao katika sekta mbalimbali ambazo wamezitumikia, sekta binafsi pamoja na sekta za umma. Anaamini uzoefu wake ambao upo, lakini pia career yake itaendelea na itakuwa ni moja kati ya nguzo muhimu katika makuzi ya mpira wa taifa. I would like to wish you in the future continuous prosperous and fruit successful. Kisha mwisho akamaliza, angependa kumtakia kila laheri katika mipango inayokuja, lakini pia mafanikio zaidi katika sekta hiyo. Kindly accept, Madam Chief Executive Officer, the expression of my sincere regards. Mwisho kabisa akamaliza kwa ukarimu kwamba apokee salamu hizo kutokea kwake na ni pongezi na kongole kubwa sana kwa uteuzi wake huo kama CEO wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kisha mwisho akaanguka saini Ahmad Ahmad, rais huyo wa shirikisho la mpira barani Afrika, yani CAF. Hizo ndizo salamu kutokea kwa Ahmad Ahmad, na ni moja kati ya headlines ambazo zimeibuka siku ya leo, na sio kwamba tunazungumzia postage labda kwenye ukurasa wake wa Twitter ama Instagram ama Facebook. Hii ni barua rasmi kabisa ambayo imeandikwa na kutiliwa saini na rais wa CAF Bwana Ahmad Ahmad. Ni heshima kubwa sana kwa CEO wa Simba Bibi Barbara Gonzalez kuweza kupata pongezi kama hizi, na tunaamini itakuwa ni chachu kwa upande wake kwa ajili ya kufanya kazi zaidi na kuhakikisha anasogeza soka la hapa nchini Tanzania katika klabu ambayo anaitumikia, naizungumzia Simba Sports Club. Tukiachana na story ya Ahmad Ahmad, tutizame pongezi pia kutoka kwenye ubalozi wa Marekani hapa nchini Tanzania ambao pia na wao wameguswa na swala hili la Barbara kuweza kuteuliwa kama CEO wa klabu ya soka ya Simba. Kupitia ukurasa wao wa Twitter, US Embassy Tanzania wameandika hongera kwa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez. Kwa muda mrefu ubalozi wa Marekani umeunga mkono wanawake katika michezo, ikiwa ni ndani ya uwanja na katika uongozi. Maelezo mafupi hayo wakiambatanisha na picha ya Barbara Gonzalez ni moja kati ya kongole ambazo zimetolewa na ubalozi wa Marekani hapa nchini Tanzania kwenye ukurasa wao wa Twitter, lakini pia Instagram sambamba na Facebook. Ukitembelea @US Embassy Tanzania utapatana na postage hii na utaamini kile ambacho nilikuwa nakwambia. Mwisho kabisa tumalize na jambo la Haji Sunday Manara ambaye ni afisa habari wa Simba, ambaye kama nilivyokuambia kwenye taarifa inayohusu Simba basi huwa hakosi la kusema. Kwenye ukurasa wa Instagram na Facebook wa Haji Sunday Manara ameandika Ahmad Ahmad ndio rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, lakini pia kawatagi pale CAF online, maana wengine mtajitoa fahamu na kujifanya mazuzu. Kwanza hii imeonyesha ukubwa wa Simba, imeonyesha Simba kipaumbele chake katika ajira ni uwezo, sio jinsia wala rangi au kabila. Imeonyesha Simba inafuatiliwa kiasi gani huko nje. Madam Barbara Gonzalez, kudos kwako, na sasa unaenda kuwa mmoja wa wanawake mashuhuri zaidi Tanzania. Wamarekani wamepongeza, CAF wamepongeza, BBC wamesema kuna mmoja akateuliwa juzi, hata ubalozi wao hawajui.
Napenda kukera. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Haji Sunday Manara. Kama tunavyojua huwa akose la kusema kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanajiri katika soka hapa nchini Tanzania. Mimi sina la kuongeza, taarifa na kuachia wewe uweze kuichakata na kuichakatua, alafu kisha utanipa comment hapo chini kwenye comment section ukiniambia uteuzi wa Barbara Gonzalez unauzungumziaje mara baada ya sehemu hizi kubwa barani Afrika lakini pia duniani kutoa pongezi na kongole zao kwa ajili ya uteuzi wa Barbara Gonzalez kama CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.